Naam, endelea kujifunza na siku ya leo tutaenda kujifunza somo moja zuri sana linaitwa nguvu ya chuki katika kuharibu mafanikio yako. Kiuhalisia, wanadamu mara nyingi tunapokuwa tunaishi tunakumbwa na tatizo kubwa sana kwenye maisha yetu ambalo linaitwa chuki. Chuki ni nini? Chuki ni hali ambayo inaweza ikamuingia mtu kuona ubaya kwa mtu mwingine ama kufikiria kitu kibaya kwa mtu mwingine. Sasa nadhani nikwambie kitu kimoja. Chuki ina nafasi kubwa sana katika kuharibu ndoto ya wewe ambaye unanisikiliza. Kwa namna gani? Kwa sababu chuki huwa inatengeneza mfumo wa kuona kitu kibaya hata kama mtu anakitengeneza kilicho kizuri. Na nataka nikupe mfano mmoja mdogo sana. Wakati kuna mtu mmoja nilishawahi kutana naye akawa anasumbuliwa kwa muda mrefu sana na ugonjwa huo wa kupata chuki muda mrefu. Anahisi chuki. Hata yeye mwenyewe ukienda ukimuuliza, "Wewe kwa nini hivi unachukia kitu fulani?" Yeye mwenyewe kwanza haelewi hata kwa nini anachukia. Kwa nini? Kwa sababu ni tabia ambayo huwa inajengeka. Sasa nikamwambia njoo kwanza. Alipokuja nikamuonesha karatasi la namna hii hapa. Nikamwambia unaliona hili karatasi? Akasema ndio naliona. Je, katika hili karatasi unaona nini? Akasema mimi naliona hilo doa ambalo liko hapo. Nikamwambia okay, basi hiyo ndio sababu ambayo inakufanya wewe utengeneze chuki kubwa sana kwenye maisha yako. Kumbe nikamuuliza kitu kimoja. Je, haukuona weupe ambao ulioko pembeni ya karatasi ile uliliona tu doa? Basi ndivyo ambavyo watu wengi sana kwenye maisha tunakumbwa na hili changamoto. Mara nyingi hata tunajikuta tunaingia kwenye chuki kwa sababu hata tunapokuwa tunatazama maisha ya watu au tunatazama vitu mbalimbali huwa tunaangalia lile doa moja tu. Naam, kumbe njia pekee ya kukusaidia wewe hata wakati mwingine kuweza kucontrol chuki yako, jitahidi kutafuta nafasi ambayo itakusaidia wewe kutambua hata yale mazuri ambayo ndugu yako, jirani yako, rafiki yako ambayo pengine amekuuzi. Basi jaribu kutambua hata yale ambayo ni mazuri pengine alishawahi kuyatendea siku moja, ili wakati mwingine yakusaidie wewe kufuta ile chuki ambayo imeweza kujengeka ndani ya moyo wako. Na kwa namna hiyo, wakati mwingine chuki ni silaha kubwa sana ambayo inaweza ikaharibu sana ndoto zako, sababu mtu mwenye chuki siku zote huwa hafikirii mafanikio, ila anafikiria vita, kushusha mwingine ambaye aliweza kumuuzi au alimfanyia kitu chochote, na hii inaathiri hata mambo ya kiroho. Mtu yoyote ambaye huwa ana chuki au anatengeneza chuki, kukua kiroho ni swala la ndoto kwake. Kwa nini? Kwa sababu muda mwingi kuna kitu anatembea nacho kwenye moyo wake. Sasa nataka nikufundishe kitu kimoja. Hebu jaribu sana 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 kuepuka chuki. Hebu tazama yale mazuri mengine, alafu ili moja dogo ambalo linakutengenezea wewe chuki lisamee, alafu endelea na maisha. Hiyo itakuwa ni nyenzo muhimu sana ya kusaidia, kwa sababu usipofanya hivyo utatengeneza maumivu makubwa kwenye moyo wako. Basi endelea kufuatilia maarifa haya kupitia YouTube channel, andika Jozeph Ndomba, lakini pia TikTok usahau andika Youth Coach Ndomba. Unaweza ukaniandikia comment kupitia namba zinazopita hapo chini kunielezea namna gani ambavyo unapitia changamoto, nami nitakusaidia. You know what? Your future is bright.